Bwana, wakati Young Africans wanatambulisha X Factor pale uwanja wa KMC, kamera yangu kama World Sports iliweza kumgusa Lumumba wa Tanzania, lakini yeye ni kama Lumumba haitaki hivi, anajulikana zaidi kama Majogoro Nyerere. Moja kati ya komenti watu walikomenti vitu vingi sana. Sasa Majogoro, kabla hatujaendelea, mi nataka unijibu baadhi ya komenti ambazo wadau walizishusha pale baada ya kuona ndugu yetu ameenda sana. Salama Jabiri yeye alikomenti kwamba ilikuwa inaita sana, kwa maana ya simu, kwamba simu ilikuwa inaita sana ndio maana uliweza kukaa chini pale baada ya kusimama muda mrefu. Ni kweli simu ilikuwa inaita sana pale?
Da. Kwanza bana, jinsi walivyoipokea ile situation ni tofauti na walivyonifikiria. Ni kweli simu iliita, lakini sio mpenzi kama alivyo Salama alisikia kwamba kweli iliita, ila ni bosi.
Au alihisi vizuri.
Alihisi vizuri, ila alikuwa ni bosi.
Bosi ndo alipiga simu.
Bosi ndo alipiga simu.
Kuna comment nyingine, kuna jamaa anaitwa Davinki, yeye anasema Lumumba anateswa na mapenzi. Baada ya wewe kukaa chini una chati zako pale, anasema huyu jamaa itakuwa anateswa sana na mapenzi.
Yeah, ni kweli nilikuwa na chat na mke wangu.
Mapenzi yanakutesa sasa?
Ni test hapana. Nilikuwa namuelekeza, si unajua tena mazingira ya nyumbani unakuta vitu havijakaa sawa, ndio unakuta unamuelekeza achana na mimi niko uwanjani haelewi.
Nipo sio uwanjani tu, kazini.
Nipo kazi. Yeah.
Sasa kuna hiyo comment moja sasa umegusia hapo, lakini kuna mdau mmoja yeye alisema kwamba kuna comment moja inasema, kuna mmoja alisema ulikuwa unakagua mkeka labda kuna timu zinachana, lakini kuna mwingine anasema Haji Manara yeye alicheka tu, hakuzungumza chochote.
Yeah.
Kuna huyu jamaa anajiita I am Signal.
Ndio.
Yeye alisema kaambiwa unga umeisha, utakuja kunywa uji, ikabidi atoe maelekezo unga ukakopwe faster sehemu hivi.
Noma, noma.
Ni kweli mwanangu, ilikuwa simu ya maelekezo?
Hapana, ni pale nimechati na mpenzi wangu ambaye ni mke wangu naishi naye. Lakini pia nikawa namjibu message bosi wangu. Yeah, kwa sababu nilifunga ofisi. Kwa hiyo pale nilichokuwa nahangaika pale nimuelekeza kwamba brother, nimefunga ofisi niko mara moja Yanga hapa KMC. Kwa sasa brother akawa haelewi.